Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wasikilizaji wa neno la Mungu kupitia pengine redio zetu za FM ambapo mahubiri haya yanarushwa, lakini kwenye mtandao wetu wa YouTube, niwakaribishe kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo na tafakari juu ya sherehe ya Pentekoste. Mnakumbuka tuliadhimisha Pasaka, siku zimepita sasa, na takriban majuma 7 tumekuwa kwenye kipindi cha Pasaka. Baada ya kipindi cha Pasaka, kadri kinavyoenda, baada ya siku 40 tunaadhimisha sherehe ya kupaa kwa Bwana, ambayo ni Jumapili kimsingi inayotangulia sherehe ya Pentekoste. Ndiyo sherehe kubwa tuliyoadhimisha. Juma moja sasa limepita, tunaweza tukasema. Sasa tunaadhimisha sherehe ya Pentekoste. Sherehe ya Pentekoste maana yake nini? Au neno Pentekoste maana yake nini? Pentekoste kimsingi ni neno la Kigiriki, lugha ya Kigiriki. Penta, pente, ni mzizi ambao maana yake ni 5 au basi tufanye 50, Pentekoste 50. Maana yake ukihesabu tangu Pasaka mpaka adhimisho la sherehe ya Pentekoste ni siku 50. Na Pentekoste kimsingi maeneo mengi, makanisa mengi tunaadhimisha siku ya Jumapili. Lakini siku 50 ni siku ya Alhamisi kabla ya Jumapili hiyo ya Pentekoste. Lakini mama kanisa ameona ni vyema mahali inapowezekana, kwa sababu waamini wanapatikana wengi Jumapili, ndio tunaadhimisha Pentekoste siku ya Jumapili. Kwa Jumapili tunaweza tukasema zinaweza zikawa siku 53 hivi au mwingine 54 tunaweza tukasema. Kwa hiyo tuseme Pentekoste ni sherehe ambayo katika kanisa tunaadhimisha siku 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yani Pasaka. Sherehe hii ina maana gani? Au tunataka kusema nini? Sherehe hii ni kubwa sana katika kanisa. Ni kubwa sana katika kanisa kwa sababu tunakumbuka siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume wake pamoja na watu wengine waliokuwa wamekusanyika pale Yerusalemu. Tutasikiliza kwenye somo ambalo nitasoma muda mfupi kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 1 mpaka ya 11. Roho Mtakatifu aliwashukia mitume wakawa imara, wakanena kwa lugha yao ya Kiyahudi zaidi, na watu waliokuwa mataifa mengine kwa lugha zao wakaweza kusikia. Kila mtu akapata ushangao mkubwa. Na baada ya Pentekoste hiyo, mitume wakapata Roho Mtakatifu, wakaanza sasa kuhubiri neno la Mungu bila kuogopa, bila woga, kwa ushupavu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo waliipata Yesu ambaye alikuwa amewahaidia. Na hivyo sasa neno likazidi kutangazwa, Kristo akazidi kujulikana mpaka leo we na mimi tunamfahamu Bwana wetu Yesu Kristo. Wokovu ukazidi kujifunua kwa mataifa. Tusikilize somo la kwanza ambalo linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 1 mpaka ya 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikika, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaha. Yani sauti iliposikika, wale watu waliokuwa wametoka mataifa mbalimbali wakashtuka. Hii sauti ya nini? Ndio wakashikwa na fadhaa. Kuna nini? Mshangao mkubwa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Yaani mitume wale ambao wengi walikuwa ni Wagalilaya pale, waliongea pengine Kiyahudi au ile lugha ya Yesu ya Kiaramaiki, wanaongea wananena kwa lugha hiyo ya kwao mitume hiyo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Lakini wale mataifa, wale watu wa mataifa mbalimbali, tutasikia kutoka nchi mbalimbali waliokuwa wamekusanyika, kila mmoja anasikia kwa lugha yake. Kama alikuwa ni Mwarabu, labda Paulo ananena kwa Kiyahudi, Mwarabu anasikia Kiyahudi. Wametoka Kapadokia, wengine wanaongea Kigiriki, hawajui Kiyahudi, lakini mitume wanaongea Kiyahudi kule, wao wanasikia kwa lugha yao. Mataifa mbalimbali. Watu walishangaa sana. Naendelea kusoma. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama hao wote wasemao si wa Galilaya? Maana yake wa Galilaya ndio wale mitume tuseme, wanaongea kwa lugha ile ya pale Galilaya. Sasa wanashangaa, kwa nini tunasikia kwa lugha zetu, kila mmoja kwa lugha yake ametoka alikotoka? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Wakashangaa sana. Waparithi, watu maana yake kutoka Parithi, Wamedi, watu wengine Wamedi, Waelami nao wakao Mesopotamia, sehemu tofauti na Yerusalemu, Uyahudi na Kapadokia, Uturuki Kapadokia sasa, Uturuki ya sasa, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri pengine walikuwa wanaongea Kiarabu, na pande za Libya, mpaka Libya watu walikuwa wametoka Libya Afrika ya Kaskazini kwenda Yerusalemu kwa sherehe ya Pentekoste, ambao kwa Wayahudi ilikuwa ni sherehe ya mavuno, wanasherekea. Kumbe ilikuwa sherehe, hawakuwa wamekuja kwa Pentekoste ya kushuka Roho Mtakatifu au watu wa mataifa. Wao walikuwa wamekusanyika kwa sherehe ya Kiyahudi ya mavuno ambayo ilikuwa inawakusanya watu kutoka mataifa mbalimbali, na walikuwa wanasherehekea kwa siku kadhaa. Lakini vile vile hata karibu na Kirene watu walitoka huko, na wageni watokao Rumi. Rumi pengine walikuwa wanaongea Kirumi kule. Lakini Paulo mfano, Petro labda au Yohana ananena kwa lugha ya Kigalilaya pale, hata Warumi wanasikia kwa lugha yao. Ilikuwa mshangao kweli. Wayahudi na uongofu wa Krete na Waarabu walikuwepo, amesema hapa. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la mwisho ni muhimu sana maneno haya. Tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wananena wale mitume kwa lugha, Roho Mtakatifu amewezesha kwa Kigalilaya, lugha ya pale Yerusalemu. Mitume sasa, wafuasi, no, wale watu waliotoka sehemu mbalimbali, wale Waarabu na kadhalika kama nilivyotaja, wanasikia kwa lugha zao matendo makuu ya Mungu. Kwa maneno mengine, huyu Roho Mtakatifu aliyewashukia mitume wakanena na wale wakasikia kwa lugha zao, imekuwa ni chanzo cha hawa watu wa mataifa ambao walikuwa hawajamwamini Bwana, wakasikia neno la Mungu, wakasikia makuu ya Mungu. Ni siku kubwa kweli leo, na inabidi tumshukuru Mungu na tushangilie. Baada ya kuona maana ya Pentekoste, baada ya kuona tukio lenyewe kutoka maandiko ya matakatifu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Sasa tuone kitu kingine ambacho vile vile ni cha muhimu. Je, Pentekoste ina maana yoyote kushuka kwa Roho Mtakatifu? Ni ndio. Zipo faida mingi. Asubuhi leo kabla naandaa mahubiri haya, nilienda kutoa tafakari neno la Mungu kwa masista wa Mama Teresa au mamisionari wa upendo. Sista mmoja akaniambia alikuwa anafanya utume wake Misri, baadaye akaenda Algeria, Afrika ya Kaskazini, ambazo sehemu zote hizo ni Waarabu, wengi ni Waislamu na kadhalika. Lakini akanishirikisha kitu kimoja, akasema walikuwa wanapata upinzani mkubwa mpaka kipindi fulani walikuwa wanasema wasivai mavazi yao hayo ya kitawa, na wakivaa hapo wanaweka msalaba. Wakawa wanasema hata mtoe yule ule msalaba, wakakataa, wakasema kama nivyo turudi nyumbani. Pengine anasema wanapoingia kanisani kusali, mfano unakuta mavijana yale Maislamu Maarabu yamelala pale mbele ya kanisa kwenye ngazi ya taki kutoka au yanatoka kwa kiburi, lengo wachokoze alafu walete wakuletee fujo. Lakini akanishirikisha kitu kimoja ambacho kimenigusa kweli. Siku moja yeye na mwenzake wanaenda sokoni, wanasali rozari, vijana wawili wakaja. Wale vijana kama hawataki kuwagusa, na mmoja akapita huku na mwingine akapita huku, lengo wachomoe ile misalaba ya masista hapa. Kristo akasema, walipotufikia akasema Yesu, alafu akashika ule msalaba hapa hivi. Vijana wakarudi nyuma kidogo wakapita. Halafu hapo wakasimamisha na rozari, hawakuongea mpaka hatua kama 20. Baadaye wakaanza kuongea, wakasema Mungu mkubwa, Mungu ni yule yule Roho Mtakatifu Aliyetuwezesha kuwa shupavu kuweza kuwakabili hawa vijana bila woga. Wakasema pengine tungelifanya hivi kuwa na woga, pengine wangeweza kuchomoa hata ile misalaba. Akawa anatoa ushuhuda kwa mbele ya masista wenzake pamoja nami kwamba Roho Mtakatifu anatuwezesha kuwa shupavu, na kweli ndivyo ilivyo. Moja ya alama za uwepo wa Roho Mtakatifu ni watu kumshuhudia Kristo, ni watu kumtangaza Kristo bila woga, bila wasiwasi wa aina yoyote. Ndio maana hata mitume, ukisoma kwa mfano kitabu cha Matendo ya Mitume tulichosoma sura ya 2 kuanzia mstari wa 11 na kuendelea mbele. Kwanza kuna mahali mstari karibia wa 13 waliponena kwa lugha zile watu mbalimbali wanasikia na kadhalika, na mitume wananena makuu ya Bwana, wamepata Roho Mtakatifu. Wayahudi wengine na watu wengine ambao hawana imani na Mungu wakasema, au wale mitume wale wamelewa mvinyo. Petro akawaambia, ni saa 3 asubuhi, itawezekanaje kuwa tumelewa? Ajabu sana. Saa 3 mnalewa kweli? Basi japo ni wazi kuna watu wanalewa asubuhi saa 3, lakini Petro alitaka kushangaa sana kwa sababu haikuwa kawaida kwa wakati ule, kwa mahali pale watu wamelewa asubuhi. Ni Roho Mtakatifu. Lakini Paulo na wenzake, naamini Petro na wenzake, sio Paulo, Petro alitoa hotuba, mafunzo mazuri juu ya kufa na kufufuka kwa Yesu, mpaka watu wakasema tufanye nini? Akasema njoni wabatize. Walibatizwa watu 3,000 siku hiyo. Ni neema ya Bwana. Na kimsingi ndio maana tunasema kimsingi Pentekoste ni siku ya kuzaliwa kanisa, na inabidi tutakiane heri ya kuzaliwa kwa kanisa. Yaani heri kwa kuzaliwa kanisa la Mungu, heri kwa kuzaliwa wewe katika Roho. Ni mwanzo wa kanisa. Inabidi tusherekee sana siku ya Pentekoste. Kwa naona nimetoa mfano huyu wa huyu mtawa, huyu sister wa Mama Teresa. Roho Mtakatifu anatujalia ushupavu mkubwa sana. Lakini bado kama nilivyosema, zipo faida nyingi ambazo pengine hatuwezi tukazimaliza. Kwa wale ambao pengine mwaka jana au kwenye mtandao mlisikiliza au mnaweza mkakumbuka, nilikuwa nasikiliza mahubiri ya Baba Mtakatifu Francis mwaka jana wakati wa Pentekoste. Alisema maneno mengi dakika kama 23, lakini kuna baadhi yamenigusa sana. Anasema Roho Mtakatifu anatufundisha mengi, kama Yesu alivyosema kwamba Roho Mtakatifu atakuja kutufundisha yale ambayo Yesu mwenyewe aliyafundisha, kuendelea kuyakazia. Na anasema Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anatufundisha kuwapokea wengine, to accept others, lakini na kujipokea wenyewe. Tunaweza wakati mwingine tusiwapokee wengine, wakati mwingine tusijipokee wenyewe na mapungufu yetu au pengine na mazuri yetu. Roho Mtakatifu anatufundisha tujipokee na kuwapokea wengine, lakini kuwasamehe hata watu wengine. Sisi wenyewe kujisamehe, wakati mwingine hatuko tayari kujisamehe. Huyo ni Roho Mtakatifu anayetuwezesha. Lakini Baba Mtakatifu anaendelea katika homilia yake ya mwaka jana, anasema kwamba Roho Mtakatifu anatufundisha wapi mahali pa kuanzia, akiwa na maana kwamba wakati mwingine tunakosea, wakati mwingine utume wetu tuanzeje, wakati mwingine tunaweza tukavurugikiwa, lakini Roho Mtakatifu anatufundisha tuanzie wapi. Kama mitume walivyopata Roho Mtakatifu, walivyokuwa wamechanganyikiwa, Yesu amewacha, eti Yesu amekufa na nini, lakini alipotokea wakajua namna ya kuanza. Lakini Roho Mtakatifu, Baba Mtakatifu anaendelea kusema, anatufundisha ni njia gani tuchukue katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu ni basi ni Mungu nafsi ya tatu, ana mengi ya kutufundisha katika maisha yetu. Lakini vile vile Roho Mtakatifu, Baba Mtakatifu anasema, anatufundisha na kutusukuma tuwe na ushupavu wa kubadilika katika maisha yetu. Wakati mwingine tunakengeuka, ni Roho Mtakatifu anayeturudisha katika maisha yenye yaliyonyoka ya mstari, maisha ya kimungu. Lakini anaendelea kusema kwamba vile vile Roho Mtakatifu pale ambapo tunakuwa tumeanguka, Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anatushika mkono na kutunyanyua, sababu ya pengine ya kuchanganyikiwa, pengine tumepigwa sana, maisha yametuchanganya, tuna hofu na kadhalika. Roho Mtakatifu ndiye anayetunyanyua, anatushika mkono. Wakati mwingine tunakuwa na machungu, wakati mwingine tunakuwa na hofu, wakati mwingine tunakuwa tunawaza vitu ambavyo ni hasi, tunatenda matendo ambayo ni hasi. Baba Mtakatifu anasema Roho Mtakatifu huyo ndiye anayekuwezesha wewe na mimi tunapokuwa katika hali hiyo, Basi tubadilike na anatubadilisha maisha yetu. Ni machache nilitaka kusema juu ya Roho Mtakatifu, Baba Mtakatifu alivyosema. Lakini tunapoendelea kutafakari juu ya Pentekoste, Roho Mtakatifu, kila Jumapili ya Pentekoste tunapomaliza somo la pili, somo la pili, wimbo wa katikati, kabla ya shangilio huwa kuna kitu kinaitwa sekwensia au sekwensia, wengine sekwensia, ambapo tunaimba ule wimbo wa Roho Mtakatifu. Inakuwa ni nzuri na inatubariki ule wimbo na unatuinua. Na huwa ni vizuri tusianze kucheza cheza na nini, tunakuwa tunamuomba huyu Roho Mtakatifu. Nikukumbushe baadhi ya maneno. Anasema, uje Roho Mtakatifu, tuangaze kutoka mbinguni, utupe mwanga wako, roho zetu kwa mwangao, roho zetu zipate mwanga wa Roho Mtakatifu. Uje Baba wa maskini, sisi ni maskini wa kiroho, hata wa kimwili, lakini hasa wa kiroho. Lakini anasema Roho Mtakatifu, uje wewe Baba wa maskini, uje mtoa vipaji vya Mungu, vipaji vya Roho Mtakatifu, uje mwanga wa mioyo. Ewe mfariji mwema sana, yeye ndiye anatufariji katika magumu, katika hofu, katika mashaka. E rafiki mwanana, ewe raha mstarehe. Lakini anaendelea anasema, ewe mwanga mwenye heri. Roho Mtakatifu ni mwanga wenye heri, uwajaze waamini neema yako mioyoni. Ndiye anatujaza neema mioyoni mwetu. Bila nguvu yako wewe mwanadamu hana kitu, kwake yote yanakoma. Sasa hapa ndio yani kama amepigilia nyundo msumari wa nchi sita akapiga kabisa ukaingia. Bila nguvu yako wewe mwanadamu hana kitu. Bila Roho Mtakatifu sisi hatuna kitu. Hata kama tunaonekana tunatembea tunaishi, lakini tunakuwa tunatembea kimwili, lakini roho zetu zinakuwa zimekufa. Mwanadamu hana kitu, kwake yote yanakoma. Osha machafuko yetu tunapogombana na watu, tunapokuwa na mvurugano, hakuna Roho Mtakatifu. Osha machafuko yetu, panyeshe pakavu petu na kuponya majeraha. Nimeongelea. Legeza ukaidi wetu kutomtii Mwenyezi Mungu. Pasha roho ubaridi wetu, wakati mwingine tuna ubaridi, hatumshuhudii Kristo vizuri na kadhalika. Halafu anasema nyosha upotovu wote, na anasema kwamba wape waamini wako wenye tumaini kwako paji zote saba, na ndizo tunazoomba siku ya Pentekoste. Ndugu wapendwa, tumshukuru Mungu kwa hayo yote. Lakini kabla hatujamaliza, ni kuombe usome somo la pili ambalo linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 3 mpaka wa 7 na mstari wa 12 mpaka wa 13. Anasema hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Anayekuwezesha kumtambua Yesu kwamba ni Mungu, ni Mungu, ni Bwana, ndiye ametuletea wokovu, ni Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule yule. Tena pana tofauti za huduma, Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa kufaidiana. Unaweza ukawa na karama ya kuimba, unaweza ukawa na karama ya upole, unaweza ukawa na karama ya kunena kwa lugha, unaweza ukawa na karama ya kutabiri na kadhalika. Mapaji na karama mbalimbali ya Roho Mtakatifu. Lakini yote hayo si kwa kuringa, sio kwa kuwa na kiburi, sio kwa ajili yako wewe peke yako, bali lengo lake ni kwa ajili ya kusaidiana. Ndiyo maana Roho Mtakatifu anatujalia karama hizo, ndilo lengo lake. Na anaendelea kusema kwamba mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili navyo ni vingi, mwili ni mmoja, na vivyo hivyo na Kristo. Kwa hiyo tusaidiane. Na Paulo hapa ndiye anasema, ndio anatoa ile alama kwamba kanisa ni mwili wake Kristo. Wote waamini ndio tunajenga mwili wa kanisa. Wapendwa taifa la Mungu, nina mengi ya kushirikisha, lakini tuachie hapo kwa leo. Hata vitani huwezi ukatumia risasi zote. Tuachie hapa kwa leo, tuombeane. Mapaji ya Roho Mtakatifu. Happy birthday kwa kanisa, heri kwa kanisa kuzaliwa. Tuombeane. Nikutakie neema na baraka. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.